الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبعد. طيب، أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا في فن علم الصرف، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذا الفن العظيم الجليل. وكما هي العادة كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
علم الصرف،
علم الصرف،
اسم التفضيل،
اسم التفضيل، اسم التفضيل.
اسم التفضيل. طيب، اليوم إن شاء الله بعد أن رأينا أي بعد أن انتهينا. Kwa hiyo leo baada ya kumalizika kesi ya ismu zamani wal makan, tunaingia kwenye kitu kinaitwa ismu tafdhili. Tukisema ismu tafdhili, maana yake jina la kufadhilisha, jina la kuboresha, jina la kufadhilisha. Tafdhili, neno hili kwanza ni masdari, inatokana na fi'lu fadlala, amefadhilisha, si ndio? Yufadhilu tafdhil, kwa jina la kuboresha. Tushafahamia. Na leo kuna kitu tunataka kukisoma. Hapo nyuma tulipita kitu, kuna kitu kinaitwa failu, kuna kitu tukakisoma kinaitwa sighatul mubalagha, matamshi yaliyokwenda mno, sighatul mubalagha, na natumaini mtakuwa mnakumbuka, si ndio? Lakini leo kuna kitu kinaitwa ismu at-tafdhil. Hichi kitazidi vitu hivi vitatu tulivyovisema. Tunafahamia? Leo tunataka kuzungumza ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Ni saa hapa failu, kwa mfano tunataka kuzungumza hivi, mfano failu, kwa mfano mwenye, mfano tuchukule uzani alimu, mwenye kujua. Lakini siyaghul mubalagha, allamu, mjuaji sana, lakini kuna a'lamu, mjuaji zaidi. Kwa leo tunataka kuizungumza sifa ambayo itazizidi vitu viwili hivi, yani zaidi ya isfailu, yani zaidi ya ismul fa'il na zaidi ya sighatul mubalagha. Kuna kitu kiko juu zaidi, ndio inaitwa jina la kuboresha. Kama ni sifa hii kubwa zaidi, kama kwa Kiswahili kuna mrefu, kuna mrefu sana na kuna mrefu zaidi, si ndio? Ni kama kwamba tutaweka watu, ingelikuwa tuwapange hapa mbele, kuna mfupi, ikisha kuna mfupi yani ambaye amezidi kidogo, na kuna yule ambaye pengine mfupi zaidi, au pengine mrefu kidogo, mrefu aliyezidi, na kuna mrefu wao ambaye itakuwa na washinda wote. Ndio inaitwa ismu atafdhili, jina la kuboresha au jina la kufadhilisha, kwamba kuna kitu kimoja kinakuwa kiko juu zaidi. Hii hutafsiriwa kwa maana ya zaidi. Tulipita siyaghul mubalagha tukaona hutafsiriwa kwa maana ya sana, ikaina mizani nyingi tu, kwa mfano uzani wa fa'alu, allamu, mjuaji sana. Lakini leo tunataka kuangalia mjuaji zaidi, ina maana hii iko juu zaidi. Tufahamiana hapo eh? Sasa awalan, ma huwa ismu tafdhili? Kwanza ni nini ismu tafdhili? Ma huwa ismu tafdhili? Ismu tafdhili tunaambiwa kwamba huwa ismu, ni jina, yuswaghu, hutengenezwa, ni jina ambalo hutengenezwa min alfi'li thulathi, kutokana na kitendo cha filu yenye harfu ngapi? Tatu. Bimaana la yumkinu an nasugha tayari hapo, au bimaana fil aghlabi, kwa maana mara nyingi yakunu ismu tafdhil, inakuwa ismu tafdhil ayuswaghu, huundwa bi fi'lin thulathi, kwa filu yenye harfu tatu. Kuna njia tunaweza tukaitengeneza ismul fa'ilu, lakini kwa vijazio maalumu tunaweza tukaitengeneza ikapatikana kule ambazo zinaongezeka, lakini asili ya ismul fa'ilu inatokana na filu yenye harfu tatu. Tena ala wazni af'ala, tusemeni af'ala, af'ala. Ehe, jua uzani wa af'ala, jua kipimo cha af'ala. Nini maana ya af'ala? Ukisema af'ala au af'alu, utakaposema af'alu, semeni mfanyaji zaidi.
Mfanyaji zaidi.
Af'alu, mfanyaji zaidi.
Afalu, mfanyaji zaidi.
Ehe, hichi ndiyo kipimo cha kuitengeneza ismu at-tafdhili. Tunafahamiana? Kwa utakapokiona kitendo kimeundwa kwa uzani huu, kitendo kimeundwa kwa uzani huu, elewa hiyo ni ismu tafdhili. Inakuwa tafsiri yake ni zaidi ya hilo jambo. Kama itakuwa mzungumzaji, basi atakuwa mzungumzaji zaidi huyo mtu.
Si wa sana wala sio wa kawaida, zaidi. Kama atakuwa ni mtu ambaye mwenye hasadi, atakuwa na hasadi zaidi huyo mtu, hatari sana. Tutafahamiana hapo eh? Na kama ni dhalimu atakuwa dhalimu zaidi, na inshallah tutaona baadhi ya mifano kwenye Qur'ani ya ismu tafdhili. Tutafahamiana hapo eh? Kwa kwanza tufahamu tu kwamba tunapozungumzia ismu tafdhili tunamaanisha jina la kuboresha, kwamba kuna kitu kimoja kikubwa zaidi kuliko vitu vya kawaida. Kwa hiyo ismu ni uswahu, kwanza maana yake taarif inaitwa ujuilisho eh? Tayari hapo eh? Yuswahu huundwa, ni jina ambalo huundwa min alfi'li thulathi, kutokana na fi'li yenye harfu tatu, ala wazni af'ala, juu ya uzani wa nini? Af'ala. Nini maana af'ala? Maana yake mfanyaji zaidi, ndio tafsiri yenyewe. Tushafahamiana? Haya, huwa inaundwa juu ya uzani huu kwa lengo gani? Li ai hadaf, kwa lengo gani? Naam, hunaka hadafu muayyan, kuna lengo maalum. Wahiya nalo lidalalati, kwa ajili ya kufahamisha. Lidalalati, kwa ajili ya kufanya nini? Kufahamisha. Ala shay'aini, juu ya vitu viwili, au unaweza ukasema ala anna shay'aini, juu ya hakika vitu viwili, ishtaraka, vimeshirikiana viwili hivyo, fi sifatin wahidatin, katika sifa moja. Lakini cha ajabu, wa anna hadhihi sifata, na hakika hii sifa hii, ina maana ismu tafdhili, kunakuwa kuna vitu viwili, inapokuja lengo lake kuonyesha vitu viwili, hakika vitu viwili vimeshirikiana katika sifa hii moja, lakini hakika hii sifa hii qad zadat, kwa hakika itakuwa imezidi, fi ahadihima, katika kimoja katika hivyo vitu viwili vyenyewe. Tushafahamiana hapo eh? Kuna jambo fulani na jambo fulani vina sifa moja, lakini kuna kimoja huwa kimezidi anil akhari, kutokana na kile chezake. Kwa ina maana itakuwa kimoja kimekizidi chezake. Kwa sasa hiyo ndio inaitwa ismu tafdhil. Kumbe inapokuja inaonyesha jua, ukipeleleza kwamba kuna kitu kimoja kina sifa moja, lakini kimoja kimezidi, ndio tunatumia ismu tafdhil. Kile kimoja kimezidi chezake, vyovyote unavyokiona, lakini kimezidi. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hii ndio maana ya ismu tafdhil. A'udu marratan ukhra, narejea tena. Ismun yuswahu ni jina ambalo hutengenezwa, ay yusna, huundwa, min alfi'li thulathi, kutokana na kitendo chenye harfu ngapi? Tatu. Ala wazni af'ala, juu uzani wa nani? Af'al. Kwamba ukisema af'alu mfanyaji zaidi, ndio kwanza kwa Kiswahili tufahamiane hivyo. Bildalalati, kwa ajili ya kufahamisha, ala anna shay'aini, juu hakika vitu viwili, ishtaraka, vimeshirikiana hivyo vitu hivyo. Ishtaraka ya alif inamaanisha vimeshirikiana viwili, fi sifatin wahida, katika sifa moja. Lakini wa anna hadhihi sifata, na hakika hii sifa hii vilioshirikiana, qad zadat, imezidi, imeongezeka, fi ahadihima, katika kimoja katika hivyo viwili, anil akhara, kutokana na chezake. Tufahamiana hapa. Ina maana vitu viwili kama sifa yote ya ufupi, lakini kuna mmoja mfupi zaidi. Tutafahamiana hapa. Kama sifa ya urefu, lakini kuna mmoja mrefu zaidi. Wote wana sifa urefu, lakini yule mmoja amezidi zaidi. Hiyo ndio inaitwa ismu at-tafdhili. Bahati nzuri uzani tumeshapewa ni af'alu, mfanyaji zaidi. Mithlu, kwa mfano tuna mfano wa sentence mbili ambao tumekuwa tofauti. Tusemeni al-ilmu anfa'u min al-mali.
العلم أنفع من المال.
Al-ilmu anfa'u min al-mali.
العلم أنفع من المال.
Ehe, tumepewa mfano wa sentence. Anasema al-ilmu, elimu, anfa'u ni yenye manufaa zaidi. Unatakiwa tafsiri kama hivyo. Anfa'u ni yenye manufaa zaidi. Shuf kalima anfa, angalia neno anfa ambalo napigia mstari. Tutafahamiana hapo eh? Maana yake bila shaka neno hili ndiyo ismu tafdhil, kwa sababu zani af'alu inatokana na filu nafaa, ameleta manufaa. Tumeambiwa inaundwa kutoka filu yenye harfu tatu, lakini uzani wa af'alu au vipi? Af'alu anfa'u, mwenye manufaa zaidi, si ndio? Kwa hii ndio ismu tafdhil. Kwa hiyo hapa alilmu anfa'u, elimu ni yenye manufaa zaidi min almali, kuliko pesa. Kwani tukiangalia kile kimoja hakina manufaa. Pesa zina manufaa au vipi? Na elimu ina manufaa, lakini kipi kilichozidi? Kipi? Ingawa inaweza ikawa ni munadhara, inaweza ikawa ni mdahalo, Tayari hapo hiyo mada wakakuwa tu kwa kule shuleni tunaita debate, munadharatun. Yani ni mada ambayo kama unaweza ukaiona, mtu anaweza kuona, naweza nikatetea pesa bora tayari au hivi, lakini elimu ni bora. Tushambua vyote vina manufaa, lakini kuna kimoja kimeongezeka. Tayari hapo anfa ilmu ndio iliyotajwa mwanzo. Ala ilmu, elimu, anfa ni yenye manufaa zaidi. Hatujasema kwamba pesa zina manufaa, lakini mina almali kuliko pesa, kwamba vitu vyote vile vina manufaa. Ndio pale aliposema hakika vitu vile vimeshirikiana katika sifa moja, sifa ya umanufaa, vyote vinavyo, elimu ina manufaa na pesa zina manufaa, si ndio? Kwa maana amani.
Mhm.
Lakini wa anna hadhihi sifa, taka hii sifa hii ya manufaa, kwa mfano kwa hapo, qad zadat, imezidi fi ahadihima, kimoja katika viwili hivi, yani baina ya elimu na hii mali, kimoja huwa kimezidi, yani dakhala, kuna hapa iliyozidi elimu. Kwa ndio ina maana ndio pale alipokuwa anamaanisha hii maana yake hii. Kwa ina maana inapokuja ismu tafdhili anataka kuonyesha tu kuna jambo limezidi zaidi kuliko jingine. Tushafahamiana, al-ilmu anfa'u min al-mali. Kwa inshallah tujaleta mtihani, naweza kaja nikakupa sentence upigie mstari kwenye ismu tafdhili. Tushafahamiana hapo eh?
Mhm.
Elimu zingatia uzani af'alu ule tuliosema, mfanyaji zaidi kwa anfa'u, yenye manufaa zaidi. Lakini mfano mwingine wapo wa pili, asarfu ashalu, sarfa ni nyepesi zaidi mina nahwi, kuliko nahawi. Hal hadhihi haqiqa? Tayari hapo huu ni ukweli inshallah. Kwa hiyo tunaambiwa asarfu, ilmu ya sarfa, ashalu ni nyepesi zaidi mina nahwi, kuliko nahawi. Nahawi ni elimu inayojihusisha kwa Kiswahili tunasema kama sarufi, sheria ya lugha. Na kama sheria ya lugha sikoti huwa ya lugha yoyote hata iwe ya Kiswahili huwa si rahisi sana. Kwanza huwa inakuwa ni ndefu kweli kweli, tutafahamiana. Yaani nahau inahusisha maswali ya i'rabu huko, lakini sarfu zaidi katika kuufundi wa kuunda maneno. Kwa tunaomba sarfa ni rahisi zaidi kuliko na si kwamba nahau sio rahisi, lakini sarfa imezidi zaidi. Kwa ina maana tunapozungumza ashalu inatokana na filu sahula, kitu kimekuwa rahisi, si ndio? Kwa hiyo linaweza kaja swali ukapewa filu utengeneze ismu tafdhili. Utatengezaje? Utatengeneza kwa kufuata uzani wa af'alu. Sahula ashalu, kitu rahisi zaidi, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo ina maana ujue unapotumia ismu tafdhili kuna vitu vile vina sifa moja, lakini kimoja kimeongezeka. Unataka kuonyesha la, kumbe kuna kitu kimoja kimeongezeka. Tafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo kwa mfano labda tuje kwa mfano wa Qur'ani, kuna aya inasema kwa mfano wa mithlu qawlihi ta'ala ba'da minash shaitani rajim, kuna aya inasema wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhib. Wa man adlamu, nani dhalimu zaidi tena? Mungu anauliza, lakini ingawa Mungu haulizi kwamba hamjui. Yani hii wa man adlamu hutafsiriwa hakuna dhalimu zaidi. Yani maana yake jitu amba maana kuna dhalimu, dhalimu wa kawaida. Si hii ni ismul fa'il au vipi? Dhalimu, dhalimu wa kawaida. Ikija dhalamu, dhalimu sana, ismul fa'il au vipi? Na hata ipo dhalumu, dhaluman jahula pia zote. Ikija adhlamu, dhalimu zaidi. Naona huyu bwana udhalimu sifa yake ameongeza. Udhalimu wake huu tofauti na hao hapo waliopita. Tutafahamiana hapo. Wote wana sifa udhalimu, lakini huyu kazidi. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo adlam, au kuna ile aya inayosema wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, si ndio? Na ni nani tena mwenye maneno mazuri zaidi? Ahsanu qawla, ahsanu, shaiona ile ahsanu au ni sasa wa man ahsanu qawla, hakuna anaye maneno mazuri zaidi isipokuwa yule anaoita mimman daa ila Allah, yani kuliko yani kumshinda yule ambaye anawaita watu kwenye dini ya Mungu. Ana maneno mazuri, sio mwanasiasa. Tayari hapo ahsan, ahsan, fahamiana hapo eh. Ehe, je, mmeona mfano mwingine katika labda Qur'ani au hata hadithi ambao ismu tafdhil? Achilia ule ambao tunaweza tukatoa filu tukatengeneza wenyewe. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaja. Kwa hiyo sasa kitakachobakia mko watu wangapi mtoe filu kwa idadi ya watu, kila mtu atengeneze ismu tafdhili yake mwenyewe. Tujafahamiana hapo eh? Haya, mko watu wangapi? Wahid, ithnan, thalatha, arba'a, khamsa, sita, saba, thamania, tisa. Filu ya kwanza ni filu maridha. Maridha.
Fariha, fahima, fariha, fahima, kasala, wenyewe labda mariha, ameringa. 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Kuna filu maridha, amekuwa mgonjwa. Nani atasema mgonjwa zaidi? Ismu tafdhili hiyo. Uzani, kumbuka tunapimia nini? Afalu. Maridha,
Amra.
amradhu, mwenye ugonjwa zaidi. Fariha, amefurahi. Tunataka kusema mwenye furaha zaidi.
Afra.
Afrahu. Fahima, afhamu, mwenye ufahamu zaidi, si ndio? Kasala, amekuwa mvivu. Aksalu, mvivu zaidi. Tayari hapo. Mariha, ameringa.
Amra.
Amrah, mwenye maringo zaidi. Fahamiana hapo eh? Kwa ina maana tunaweza tukatengeneza kama hivyo. Tunafahamiana hapo. Pengine inawezekana jalasa ajlasu, nadhara andharu, tayari hapo. Fataha aftahu na nyingine nyinginezo. Tutafahamiana hapo. Kwa hiyo kwa ujumla tu kwamba darasa yetu ya leo ni basitu jiddan, ni rahisi mno na nyepesi kuelewa tu kwamba kuna kitu kinaitwa ismu tafdhili, jina la kufadhilisha ambalo linazizidi sifa za kusema sana, iko kwa tafsiri kwamba hii inatumika kwa maana ya zaidi. Na kumbuka tu ndo nini ismu tafdhili? Ni jina ambalo yuswahu hutengenezwa min alfili thulathi. Kwa ina maana ismu tafdhili inaundwa, hakuna ismu tafdhili kwa asili inatokana na jina la mtu, ila inaundwa kutokana na kitendo. Na ndo bado tuko kwenye mambo yetu ya ufundi ufundi wa kuunda kutokana na vitendo. Kwa min alfili thulathi, katika kitendo chenye harfu tatu, ala wazni af'al, kwa uzani wa nini? Af'al, ikiwa ina maana mfanyaji zaidi. Kwa hiyo kama ahsanu, mzuri zaidi, atbahu, mwenye mapishi mazuri zaidi, au mwenye kupika vizuri zaidi, iwezekana. Sasa inaundwa hii lidalalati, kwa ajili ya kujuilisha, kufahamisha, ala shay'aini, au hata ukisema ala anna shay'aini, jua hakika vitu viwili ishtaraka, vimeshirikiana hivyo viwili, fi sifatin wahida, katika sifa moja, lakini wa anna hadhihi sifa, katika hii sifa vilioshirikiana, pengine ya uzuri, ya ufupi, ya manfaa, qad zadat, huwa imeongezeka, fi ahadihima, katika kimoja katika hivyo viwili, anil akhara, kuliko kile chezake. Tukatoa mfano, kwa mfano alilmu anfa'u min almali, elimu ni yenye kuleta manfaa kuliko pesa. Tayari hapo eh? Ehe, asarfu ashalu minan nahwi, sarfa iko rahisi zaidi tayari kuliko nini? Nahwu. Kwa kitu hichi kwenye Kiarabu kipo na hata kwenye Kiingereza wenyewe wanakuwa shuleni kule wanasoma, kuna kitu kinazidi sifa kuliko jenzake. Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo tu uangalie kwenye kitabu kidogo utakuwa kuna ziada, lakini darasa fupi kwa leo hapo tutakuja kuona na maelezo, kwa sababu bado darasa haijamaliza ismu tafdhil, kuna ziada ya msingi inakuja. Sasa kwenye kitabu anasema yurabu, na huirabiwa hii ismu tafdhili ndio tunaizungumzia, huitiwa irabu maana yake bihasabi, kwa mujibu mauqihi, kwa mujibu wa inavyotokea au kwa mujibu wa ilipo, fil kalami, katika maneno. Haya ni mambo ya nahau, lakini kwa sasa tutayaacha. Mfano al-ilmu anfa min al-mali, mfano al-ilmu mubtada marfu wa alamatu rafi'i Allahumma anfa'u khabaru mubtada marfu wa alamatu, yani ndo anapokusudia, lakini kwa fupi, kwa vile hatuko kwenye nahau, lakini hapa ilikuwa kama ni tanbihi unapewa tu. Inaweza ismu tafdhili kitumika kuirabiwa kwa maswali ya Kiarabu kwa mujibu itakavyotokezea. Kama imeanza mwanzo wa maneno al-ilmu itakuwa ndo mubtada, iwezekana ikawa fa'ilu, inategemea bihasabi mauqihi, kwa mujibu wa ilipo au inavyotokezea, fil kalam, katika maneno hayo. Maneno yafahamu tu, lakini hapo hayana ulazima kwa sababu tuko kwenye sarfa zaidi, hatuangalii kwa za irabu. Tushafahamiana hapo eh? Sasa al-ilmu anfa'u min al-mali, elimu ni manufaa zaidi kuliko pesa au kuliko mali. Ndio anasema al-ilmu wal malu, tunaangalia ufafanuzi kidogo ambao tayari tumesha kusema. Fal-ilmu, basi elimu, wal malu, na mali, ishtaraka fi sifati naf'i, zimeshirikiana katika sifa ya manufaa, zote zina manufaa, si ndio? Waqad zadat hadhihi sifatu, lakini imezidi sifa hii fil ilmi, Kwenye elimu, anil mali, kutokana na mali, yani elimu imezidi kuwa ina manufaa. Sasa elimu huenda ikavuta hiyo pesa. Kwa wakad dalla ismu tafdhili, na huenda ikafahamisha ismu tafdhili. Wakad dalla, huenda ikafahamisha ismu tafdhili. Wakad dalla, na kwa hakika imefahamisha, kwa hakika imefahamisha, eh? Wakad dalla, kwa hakika imefahamisha ismu tafdhili, ismu tafdhili anfa'u, hilo neno anfa'u ala hadhihi ziyada, juu ya ziada hii kwamba anfa'u yenye manufaa zaidi elimu, ndo dalili ya elimu kuwa ina manufaa, hilo neno anfa'u. Wa mithalu dhalika, mfano wa hilo ndio tukasema aswarfu ashalu minan nahau. Kwa hiyo kwa leo hapo inshallah tutasimama tayari hapo eh. Labda ya msingi hapo chini akasema hivi sawuhu inavyotengenezwa, ambapo sisi zamani tumeshasema uzani anasayusaghu ismu tafdhili, hutengenezwa ismu tafdhili min alfili thulathi, kutoka fili yenye harfu tatu, ala wazni af'al, juu ya uzani wa nini? Af'al. Hapo insha Allah mithlu anfa, mwenye manufaa zaidi, au wa ahsan, ahsan mzuri zaidi na nini. Sasa hapo tutasimama ili tuje tuchukue wadhalika bishuruti, na hilo ni kwa masharti. Ina maana ismu ili iwe ismu tafdhili ina masharti yake. Hapo ndio tutakapokuja kuchukua darsa masharti ya kuitengeneza ismu at-tafdhili. Lakini fahamu tu ismu tafdhili iko uzani wa af'al, ina taswira mfanyaji zaidi, kama dhahaba adhhab, mwendaji zaidi, kharaj akhraj, mtokaji zaidi, inategemea. Uwezekano watu wawili wote wanatoka, wote watokaji, lakini huyo mmoja kazidi tayari hapo. Sasa hii sifa iliyoongezeka kwa yule mwingine ndio inaitwa ismu at-tafdhili. Mafhumu? Kwa hiyo ukisoma sehemu kwenye kitabu, kwenye maeneo ukiikuta uweze kufahamu hii ni ismu tafdhili. Soma kwenye Qur'ani uweze kujua hii ismu tafdhili. Utafahamiana hapo eh?
Hebu rudi mstari huu hapa, falilmu walmalu.
Haya, kwenye kitabu falilmu walmalu, elimu na mali.
Ehe.
Hapa naweka ule uchambuzi tu.
Eh.
Ishtaraka, kama tulivyosema, ndio vimeshirikiana fi sifati nafai, katika sifa nini? Manufaa, kwamba vyote vina manufaa, lakini tunachosema wakad zadati hadhihi sifa, lakini hii sifa imezidi. Sifa gani? Ya manufaa, si ndio?
Ehe.
Fil ilmi, katika elimu, elimu kwamba ina manufaa zaidi, anil mali, kushinda mali. Tushafahamiana hapo eh?
Ehe.
Kwa hiyo anasawa kadidalla. Kwa hiyo hapo anamalizia tu kwa kusema maelezo. Kwa hakika imefahamisha hapo ismu tafdhili neno anfa'u, hilo lilosema mwenye manufaa zaidi, ala hadhihi ziada, juu ya ongezeko hili kwamba elimu ina manufaa zaidi, pamoja na kwamba na mali, lakini elimu imezidi.
Za.
Kwa ndio maelezo alikuwa akieleza. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf la yasauni illa an ashkurakunna ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'in lihadha ad-dars mundu awwal ad-dars ila akhir, wa natamanna lakum wa lahum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad, wa dumtum tayyibin, wa ila al-liqa'i fi ad-dars al-muqbil bi mashi'ati Allah ta'ala wa tawfiqihi, wa ila al-liqa'i ghadan.